Nyunyiza, maana yake yaweza kukomboa kitu chochote. Alafu kitu cha aibu, yani watu wa upande huu ndio wanaielezea vizuri damu ya Yesu. Wanaielezea. Kwa nini wanaielezea? Kwa sababu imekuwa ni kikwazo cha utendaji kazi wao. Ndio maana ukimuuliza mtu kuhusu damu ya Yesu, mashehe wanaogopa mno. Ndio maana kuna dini nyingine yenyewe imesema sisi damu ya Yesu tutaweka kinywaji tu, leteni konyagi. Sasa na hii damu ya Yesu konyagi hii, mimi mwenyewe nitakuwa naenda nitakunywa kwa niaba yenu, nyinyi kuleni mkate. Unakula kavu, heri mega kavu na utulivu. Yaani ondoka sasa, hakuna buya, unabuya, unakula mwili tu, damu atakunywa padri. Ndio Biblia imesema hivyo, si huu ni huo? Yaani yeye peke yake ndio Mkristo. Akitoka pale anapepesuka, nyinyi mnafikiri upako, kumbe mwenyewe amepika leo. Sasa damu ya Yesu inalewesha jamani. Yaani neno mema ni ulevi. Yaani maana yake kiongozi mwenyewe ni mlevi. Na wao yaani hoi anawaendeshaje matabani? Hiyo ndio watu wanakosea hapo. Biblia inasema kabisa, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu. Wewe kabisa andiko na hilo naliona, lakini anakuambia nitakunywa kwa niaba yenu. Sasa roho yako wewe na mimi zimeungana. Kwa hiyo baada padri anakunywa peke yake, nitakunywa kwa niaba yenu, anakunywa chupa. Wenyewe mnakula mkate tu. Nyinyi mnaruhusiwa kula mwili. Mwenzenu akiondoka pale, yaani yuko lizim, anatoka kwenye ibada yuko lizim. Anaona magofa anapepesuka, yeye amesema yani alipokuwa pale na joo lake nguvu ilikuwa imemshukia anapepesuka. Kumbe mwenzenu amelewa. Sasa sisi damu ya Yesu sio ulevi. Hasa kama damu ya Yesu ni ulevi, tunakunywa ya nini ili ilisababishe tuache ulevi? Hivi utakunywa pombe alafu kusababishe pombe uache? Damu ya Yesu sio pombe, ni damu ya thamani, ni kinywaji cha kweli kabisa, na kinaweza kufungua hata mashamba, hata majengo yaliyofungwa, majumba yaliyofungwa, kwa sababu moja, yenyewe haina dosari, haina kasoro, sio damu ya mtu, bali ni ya Mungu. Hivi Yesu, hebu mwangalie Yesu wa ajabu. Mchukue tu tabia ya kawaida. Mimi hapa napambana na watu. Wakina Julius wananisaidia, wananisaidia, wananisaidia. Julius na ubausa wake anachukua panga. Anamfuata na kuambia mtu adui yangu, anamlengeta kwenye sikio. Kaa! Yaani mimi si ningeshangilia kweli. Wababe, unaona amepambana wababe wangu. Nalindwa na wababe. Yesu tofauti. Yeye eti adui amekatwa sikio, ng'a. Yeye anachukua sikio, alafu anarudisha kwa adui. Alafu yule adui tena anaendelea tena kutaka kuende, yaani kurudishiwa sikio hakukumbadilisha yule bwana. Amerudishwa sikio na muujiza yule bwana aliendelea na nia ile ile ya kutaka kumuua Yesu. Wale watu walishangaa, huyu chizi. Kisheria za duniani wao walimuona Yesu kama chizi, kumbe wenyewe ndio chizi. Kwa nini? Kwa sababu damu zao zina visasi. Hii inanena mema mpaka hivi leo. Amen. Basi tukaenda aiombea pale, tukaiombea, tukaiweka wakfu, tukaenda kamina pale chumbani mle mote. Basi kaambia mama dekini nyumba, ikadekiwa hiyo nyumba, pambio zikapigwa pale, tukaandika tu Yesu ni jibu. Mpaka kesho yule bwana aliyesimikwa mle, yule huyo dokta, damu ya Yesu sijui ilimtupia wapi, mpaka kesho. Mpaka anapoongea kesho, mpaka wakakaa akasema, jamani, naomba tuje tukae, nyinyi mnasaidiwa na uchawi wa kizungu. Wakaja akasema, sasa tunataka nyumba yetu jamani, sasa si mmekaa tuipake rangi.
Sasa kwa sababu miaka mingi, miaka zaidi ya 15 imekaa inatumika bure, basi kanisa ndio sasa ikaamua basi ichukue. Sasa wamekaa wao mpaka leo hii. Yule bwana hajawahi kurudi, si ipo. Ilitumika nizamu, lakini ungenitoa hivi unitoe hivi kwa kuninyanyasa, maana nawaambia na wewe roho zote zilizo ndani ya damu ya Yesu twendeni. Baada ya muda jamaa linaweka reverse, mbona angerudi? Mpaka leo hii. Nasikia kuna nyumba moja pale Field Force hapa Mbauda. Nasikia ina shida hiyo. Na nyumba nyingine nasikia iko Njilo. Hayo majumba hayo ndo yangu hayo. Yaani naenda nawaambia andika mkataba kwamba tunakupa mchungaji la kwako. Nikishafika pale mimi siwaambii natumiani na mimi na damu ya Yesu to. Naambia unisaidie kunena mema hapa na izitoe roho zote basi. Kesho yake kimya. Nikikaa hapo na paki hapo, nikipita hapo, nikipita gari pale wanashika, jamani amefanyaje? Hakuna mganga anaweza. Kuna kipindi kuna waganga wanashindwa, lakini damu ya Yesu haisaidiwi na mtu yoyote. Eti lete sadaka ya ukombozi, eti damu ya Yesu, unajua umefungwa sana. Na msikia jamaa mmoja anahubiri kwenye redio ujinga, eti anasema kwa sababu waganga walienda wakakufungia, walichukua ng'ombe 10. Sasa na wewe lazima utoe gharama kama ya ng'ombe 10. Huyo anajichekesha. Ndio maana mimi nawaambia kuna watu wanajitekenya wenyewe alafu wanacheka wenyewe. Tunakuwa wazimu. Sasa wewe unalinganisha damu. Damu ya Yesu haifananishwi na gharama yoyote. Kwanza ni chakata ile andiko. Petro wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Unisikilize vizuri. Hivi ndugu zangu tuko pamoja. Petro wa kwanza sura ya kwanza nao ule mstari wa 18. Wewe unayetaka kupata miujiza ya Mungu ipo. Mungu atakuponya. Nachotakiwa wewe kimoja tu, imani yako basi. Imani tu. Hakuna jambo gumu. Imani yako tu. Kama yamewashinda watu wengine, yuko asiyeshindwa. Anaitwa jina lake Yesu Kristo.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10.
Nataka tulitafakari wote. Na
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha ama au dhahabu.
unatulia hapo hapo. Sasa nyinyi mnasoma maandiko haraka haraka. Kwa fedha maana yake tajiri gani wa dunia aliye na hela nyingi kuliko wote? Kuna mtu anamjua tajiri yoyote mwenye akaunti inasoma hela nyingi kuliko wote? Hebu nimuone. Au dunia nzima benki yao kubwa inaitwa ni Federal Bank, inaitwa nini? World Bank. World Bank huwa wanatoa ripoti kwamba wana shilingi ngapi? Wana bilioni, wana trilioni, dola trilioni ngapi? Sasa Biblia inaposema hivi kwa fedha, maana yake sio fedha hizi tutaongeza madafu. Yaani hivi akaunti yote ya dunia nzima, yaani hiyo haiwezi kumkomboa mtu, kwa sababu hiyo akaunti ya World Bank haifikii kwa usamani wa Yesu, damu yake. Maana yake dhahabu sio dhahabu hizo wanazochimba hawa nini mwadui, eti wanachimba wakina Mbarikiwa wanachimba, mnachimba kwenu nini? Almasi kwa nani, Wilson Diamond. Sio hiyo, yani hivi uchukue akaunti ya dhahabu zote uzikusanye, haziwezi kufikia usamani wa damu ya Yesu. Ndio maana inasema yani hata ukusanye mahela yote ya dunia ya World Bank yote, alafu uende kumkomboa mtu, hayataweza. Ndio maana inasema nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Inaanza kusema hivi fedha au dhahabu, sio hela hizi za chenji, yaani akaunti nyinyi mnazoziamini, Ambao maafa yakitokea mnaweza mkakomboa watu kupitia hiyo. Sasa kwa damu ya Yesu tu, hizo mahela yote na makaunti ya madhahabu yote hayafikii kwa damu ya Yesu.
Amen.
Maliza mstari. Naam.
Kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Naam. Mliopokea kutoka kwa baba zenu. 19 ndo anamaliza kabisa. Naam.
19.
Naam.
Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila.
Unaona? Bali kwa damu ya thamani. Maana yake kumbe fedha sio za thamani, dhahabu sio ya thamani. Hii ni kitu cha thamani kuliko hivi. Kwenye eneo la ukombozi wowote, mtu akikuchaji hela, mwambie huyu ni amechanganyikiwa au ni nabii wa uongo au mtumishi wa uongo, kwa sababu anashusha neno ukombozi. Wewe pepo limekwambia wangapi wa nani, mtoto wa Obama. Kuna watu watoto wa mamalikia, watoto wa wafalme hawaolewi, kwao huwa hawaolewi. Sijui damu za hiyo hela za baba zao zinafaa? Zinawasaidia. Lakini wakija kwenye damu ya Yesu, wakishiriki damu ya Yesu, inanena mema, kwa sababu fedha haijaweza kunena. Haina sauti fedha, ina sauti ya kutambishana na kuchukua wake za watu na kuchukulia huyo mke wako. Unanyang'anywa mke na mtu mwenye fedha, unauawa na mtu mwenye fedha, unadhulumiwa duka na mtu mwenye fedha, unafanywa vitu vibaya vibaya. Lakini eneo la kukomboa hizo fedha ni za kitu kisichofaa. Leo hii kanisani unaambiwa nenda toa sadaka ya ukombozi, unajua uje tuna sadaka ya ukombozi, alafu nikwambie kitu sasa, utaambatanisha na sadaka tena uweke inayouma. Sasa kama unajua inauma, tuibomoe meno ili isiume. Ni uongo kabisa mweupe. Yaani sawa sana mtu aliyetembea ana shati lakini hana nguo huku chini, uchi. Ni uongo, uongo. Mtu yoyote anayechaji nini kitu tunayoongea leo hii, ndaongea usiku na mtu asinifundishe, mtumishi, unajua punguza maneno ukali. Sipunguzi. Sipunguzi ukali. Hivi ndio najisikia vizuri. Mtu yoyote anayechangisha fedha ya ukombozi asipokuwa mchawi huyo, sasa labda utakuwa ni ujinga wa kuzaliwa na wa kuambukizwa. Damu ya Yesu inajitosheza. Yesu hashiriki utukufu na mtu yoyote. Yeye alijitoa fidia kwa watu wengi. Ndipo utofauti wa damu hii tulionayo na hii damu ya Wakristo. Huwezi ukawalinganisha Waislamu eti na Wakristo au Warumi na Wakristo. Usichanganye hicho kitu. Jamaa mmoja amenipigia simu ananiambia jana, ananiambia hivi, mtumishi, kwa kweli nakufuatilia, umeubariki moyo wangu. Ananipigia simu hivyo, namsikiliza tu, lakini shida yako ni moja, haweki nguvu kwenye Sabato.